TV, live the future. Naam, uhali gani na karibu katika Bewisa TV. Mimi ni Benson Mmari. Karibu sana katika maombi ya mwezi wa nane, maombi ya mwezi wa utamu wa tende, tini pamoja na zabibu. Na kabla hatujaendelea, tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, sifa na utukufu ni kwako. Tunakuadhimisha e Bwana, tunalitukuza jina lako. Naomba Mungu wa rehema ukatusamee Bwana na kututakasa kwa damu yako ya thamani. Katuoshe e Bwana kila mmoja wetu kwa damu yako ya thamani, ututakase, utuondolee maovu yote ambayo Bwana tumeyabeba ndani mwetu yanayozuia baraka ndani ya mwezi wa nane, ndani ya kipindi hiki e Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafuta kila mabaya yote ya mwezi wa saba, kila uovu wote wa mwezi wa saba. Ninaomba toba e Bwana, ukatuhurumie, ukatutakase na kutujaza Roho wako mwema, Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani mwetu na kutumiliki kwa neema yako, katika jina la Yesu. Nenda pamoja nasi mwezi wa nane na uzungumze nasi e Bwana, unabii huu mzuri, unabii wa utamu wa tende, utamu wa zabibu na utamu wa tini. Ni kipindi ambacho e Bwana unakwenda kuikamilisha kazi yako, unakwenda kukamilisha mambo yetu yote, unakwenda Bwana kutupa furaha, kwa maana we ni Mungu wa kweli, we ni Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Nakukaribisha tena, karibu sana katika Bewisa TV. Mimi ni Benson Mmari. Neno la Mungu leo linatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 4. Neno la Mungu linatoka katika Mhubiri sura ya 11 mstari wa 4. Na Mungu linasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Huu ni mwezi wa nane. Mwezi huu tunauita Agosti. Agosti. Wengine tunaita Agosti, lakini unaitwa Agosti au Agosti, vile utakavyopenda kuuita, ni sahihi. Na mwezi huu unaitwa Agosti kwa heshima ya mtu mmoja ambaye anaitwa Kaisari Augusto. Kaisari Augusto. Sasa huyu Kaisari Augusto, wengi tunaosoma Biblia tutaelewa kwamba alitoa amri kwamba watu wote wa mji wahesabiwe kipindi kile cha Yesu, naona ambacho Yusufu alikuwepo na Mariamu wakiwa mjamzito katika, wakaondoka wakaenda wakahesabiwa katika kijiji walichozaliwa, wakaenda kule wakahesabiwa, wakiwa katika kuhesabiwa ndipo pia Yesu akazaliwa. Sasa nakusihi sana umwangalie huyu Kaisari Augusto katika makala mbalimbali zilizopo mtandaoni. Lakini Kaisari Augusto ndiye ambaye anabeba heshima ya mwezi wa nane, kwa mwezi huu kuitwa Agosti ama Agasti. Na mwezi huu wa nane ni mwezi wa nane ndani ya kalenda hii tunayoitumia ambayo tunaita kalenda ya Gregory, na katika kalenda ya Kirumi ni mwezi wa sita, ulikuwa ni mwezi wa sita ukiitwa Sextilis. Sextilis hicho ni Kirumi, lakini inatokana na neno la Kilatini Sextus. Sextus maana yake wa sita, wa sita. Sasa unafahamu kwamba mwaka wa 133 kabla ya Kristo, huu mwaka ulitanguliza miezi miwili mbele kutoka March kwenda Januari, kutoka March kwenda Januari. Nasema ulitanguliza kutoka March kwenda Januari. Maana yake lilipotokea hilo swala la kutanguliza miezi badala ya kuwa March ikawa Januari, basi hapo ndipo maana ya Sextilis ikapotea.
Kwa maana kwamba haukuwa tena mwezi wa sita, ukawa mwezi wa nane. Na ilipokuja kalenda Gregory, basi ikatengeneza hii kalenda ya sasa ambayo sasa ndo tunasema ni mwezi wa nane. Mwezi huu wa nane una siku 31, na katika mwaka mrefu mwezi huu wa nane unaanza siku sawa na mwezi wa pili. Kwa maana kwamba mwezi wa pili wenye tarehe 29 kama unaanza Jumatatu, basi fahamu automatically na mwezi wa nane pia utakuja kuanza Jumatatu. Kwa hiyo tunachunguza nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutazame Kiebrania, mwezi wa nane unaitwaje? Unatambulikaje? Kiebrania ama Kiyahudi, mwezi huu unaitwa mwezi Eluli, na ukiulinganisha na mwezi na kalenda ya sasa hivi, kumbuka kalenda ya Kiebrania ina miezi 13. Kwa hiyo huu mwezi wa nane upo kati ya mwezi Abi na mwezi Eluli. Sasa utaona mwezi wa saba upo kati ya mwezi Tamuz na mwezi Abi. Sasa mwezi Tamuz unaisha katikati ya mwezi wa saba, alafu unaanza mwezi Abi. Mwezi wa saba unaisha unakuja wa nane. Huu wa nane unaanza na Abi, katikati unabadilika pia tunakutana pia na Eluli. Sasa katika mwezi huu uko Israeli ulikuwa ni kipindi ambacho kuna mavuno ya aina mbili. Kwanza kumbuka ni mwisho wa matunda ya kiangazi. Yale matunda ya kiangazi ya mwezi wa saba ndio yanafikia mwishoni. Na sasa kinakuja kipindi cha matunda ya tini, matunda ya tende, matunda ya zabibu. Ni kipindi cha kupata zabibu, kipindi cha kupata tende, kipindi cha kupata tini. Sasa kimsingi tunataka nini kutokea kwenye hizi tabia za huu mwezi wa nane? Tunataka tufahamu ya kwamba ni mwezi ambao unakwenda kuvuna, unakwenda kuonja utamu wa matunda yako. Matunda yako uliyoyatabikia kwa kipindi kirefu, basi unakwenda kupata kile ulichokuwa unakisubiri kwa muda mrefu, basi unakwenda kupata faida ndani ya mwezi wa nane. Sema amina. Unakwenda kuona utamu wa tende ulioisubiri kwa muda mrefu. Tangu Januari umesubiri aina fulani ya tende. Tende inawezekana ni fedha fulani, uchumi wa aina fulani. Tende inawezekana ni kitu fulani ulikuwa unakisubiri. Zabibu ni mwezi wa kuzaa zabibu, ni mwezi wa kuona faida, ni mwezi wa kuona tini kwenye maisha yako, ni mwezi wa kufanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 15 inaeleza tukio ambalo lilikamilika ndani ya mwezi huu wa nane unaoitwa Eluli. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa 15 anasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Maanake huyu ni Nehemia. Nehemia alikuja kurekebisha mambo yaliyoharibika. Alikuja kurekebisha kuta za Yerusalemu zilizobomoka na malango yake kuteketezwa moto na watu wa Babeli, wakachukuliwa mateka watu ndani ya Yerusalemu wakaondoka. Sasa wakiwa kule uhamishoni Babeli, baadaye wanarudi, basi Nehemia kaona kwamba kuna haja ya kuujenga ukuta wa Yerusalemu tena, yale yaliyoharibika yatengenezwe tena, yale yaliyovunjika yaungwe tena. Kwa mwezi wa Eluli, mwezi wa nane, tarehe 25, ule ukuta ambao Nehemia alitumia muda mrefu kutengeneza ukakamilika, pamoja na upinzani wa wakina Sanbalati, bado Nehemia aliikamilisha kazi ya Mungu. Ndiyo maana ninakwambia ni mwezi wa kula matunda ya shamba lako, ni mwezi wa kula tini na zabibu na tende. Ni mwezi wa kuona faida.
Kama Nehemia alikamilisha kazi ndani ya mwezi wa 8, kadhalika na wewe unakwenda kukamilisha kazi. Hata kama kuna kina Sanbalati ambao watainuka, kina Tobi watakaoinuka, basi ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, nawe utafanya mambo yako ndani ya mwezi huu wa 8 na yatakamilika kwa jina la Yesu. Yatakamilika. Ninachokuomba usirudi nyuma, kwa maana neno tulilotangulia kulisoma ni kwamba mwenye kuangalia upepo hatapanda. Usiangalie upepo, kwa maana hutapanda, lakini mwenye kuangalia mawingu hatavuna. Inawezekana mwezi wa 8 kuna kitu unakwenda kupanda, nimekutabiria unakwenda kula matunda yake. Inawezekana mwezi wa 8 ndio mwezi ambao wewe unakwenda kuvuna. Usitazame mawingu, amua kwenda kuvuna. Wako wanaokwenda kuvuna kwenye biashara, wako wanaokwenda kuvuna kiroho, wako wanaokwenda kuvuna fikra zao zinaongezeka, wako ambao kuna kitu unakwenda kugain, kuna kitu unaenda kupata. Usiangalie changamoto zilizopo, usiangalie mambo yaliyopo, usiangalie mazingira. Madam Mungu amekutuma, amini ya kwamba atakupatia, atajidhihirisha, atadhihirisha fadhili zake. Kwa hiyo huna budi kwenda mbele, mtumishi wa Mungu, ndani ya mwezi huu wa 8, kwa maana zipo tini mbele yako, zipo zabibu mbele yako, na zipo tende mbele yako. Hakikisha ya kwamba unakwenda mbele, maana kile ulichokuwa unakitengeneza ama kile unachokisubiri kwa imani kinakwenda kukamilika pia ndani ya mwezi wa 8. Mungu akupe neema, Mungu akupe kukamilisha mambo yako. Mwezi wa 8 usiwe mwezi wa mapoza, usiwe mwezi wa kukaa kimya, usiwe mwezi wa Mungu kukunyamazia, bali uwe mwezi wa kupokea baraka, mwezi wa wewe kwenda, mwezi wa kuamua kusogea. Usitazame upepo wala usitazame mawingu. Kama umepewa kupanda, usitazame upepo. Kama umepewa kuvuna, usitazame mawingu. Chukua hatua. Mungu akikutuma, ana kitu ambacho anakitengeneza kwako. Mungu akikutuma, ziko fadhili zake ambazo ni muhimu sana kuzielewa. Zipo fadhili zake ambazo zitakamilika ndani yako. Kama ni afya, unakwenda kupata afya ndani ya mwezi huu wa 8. Kama ni kazi, na kutabiria na ninakuombea ukapate kazi ndani ya mwezi wa 8. Kama ni mtoto, na kutabiria ukapate mtoto ndani ya mwezi huu wa 8. Chochote unachokitazamia, Mungu akajiinue kwako, Mungu akakupiganie, ukauone mkono wa Bwana ndani ya mwezi wa 8. Twende mbele za Mungu kwa maombi, mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako ambao Bwana umewachilia ndani mwetu kwa habari ya mwezi wa 7 ambao Mungu tumeukamilisha. Ninakushukuru e Bwana kwa mwezi wa 7, mwezi wa baraka tele. Tulipokuomba hapa tukaweka elimu kubwa, elimu pana juu ya muda na nyakati, tukajifunza kwa nguvu we Mungu, tukatambua ya kwamba kulikuwako na ushindi wa Julius, na sisi tumeshinda ndani ya mwezi wa 7, kana kwamba ni Julius Kaisari ambaye alishinda ndani ya mwezi wa 7, akashinda watesi wake, akashinda, akachukua Ufaransa, akachukua na maeneo mengine, akamiliki maeneo mbalimbali, na sisi tulimiliki ndani ya mwezi wa 7. Hata kama kuna changamoto ambazo zimetukumba katika ulimwengu wa roho tumemiliki, na katika ulimwengu wa mwili tumemiliki. Hata kama hayajaonekana, bado miezi na nyakati vinaendelea kuhesabiwa. Maadamu umeachilia neema ya kuona mwezi huu wa 8, basi Mungu umiliki huo unakwenda kuthibitishwa. Nami ninatangaza kuvuna matunda, nami ninatangaza afya njema ndani ya mwezi wa Agosti, ninatangaza uchumi imara, ninatangaza neema ndani ya mwezi wa 8. Ukawe mwezi wa kupata watoto, ukawe mwezi wa mimba kutungwa kwa waliotasa, ukawe mwezi wa kuwekeza, ukawe mwezi wa kuinuka kiuchumi, ukawe mwezi wa zabibu, tini na tende, ukawe mwezi wa kukamilisha kazi zilizobakia, kazi ambazo kina Sanbalati wamekuwa wapinzani kwetu. Ni mwezi Eluli, ni mwezi Eluli ambapo ndani mwake tunaona neema, ndani mwake tunaona ushindi, ndani mwake tunaona kubarikiwa. Kwa jina la Yesu natangaza kukubariki mwezi wa 8, ninatangaza kukubariki mwezi Agosti. Pokea.
Baraka za Bwana Agosti. Neema ya Mungu iwe juu yako Agosti. Neema ya Mungu ikufunike we Agosti. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu itutetee, damu ya Yesu itupiganie. Tunajifunika damuni mwako Bwana Mungu, ukatutakase kila wakati, uende pamoja nasi. Mwezi wa nane hautakuwa mwezi wa hasara. Mwezi wa nane hautakuwa mwezi wa kurushwa mishahara. Mwezi wa nane utakuwa ni mwezi wa kuinuka. Mwezi wa nane ni mwezi wa amani, ni mwezi wa tabasamu, ni mwezi wa kicheko, ni mwezi wa utamu wa tende na tini na zabibu, ni mwezi wa kukamilisha kuta, ni mwezi wa kupanda kwa anayepanda, ni mwezi wa kuvuna kwa anayevuna. Hatutatazama pepo, hatutatazama mawingu, hatutatazama nyuma, bali tunakwenda kuthubutu kujenga, kuthubutu kubomoa, kuthubutu kupanda, kuthubutu kung'oa vya kung'oa. Ni mwezi wa kusafisha, ni mwezi wa kupanda, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu inayonena mema, damu ya neema, damu ya uzima, damu ya ushindi, kwa jina la Yesu. Ponya wagonjwa, ponya wenye shida mbalimbali, ponya wenye shida mbalimbali, ponya wenye shida mbalimbali, ponya wenye changamoto mbalimbali za maisha. Mwezi wa nane ukawa mwezi wa kipekee kwao, kwa jina la Yesu. Wenye njaa wapate chakula. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mwezi wa kupona hapo kitandani ikiwa ni mgonjwa. Ni mwezi wa kuona nuru wewe ulioko kwenye giza. Ni mwezi wa kuinuliwa wewe ulioko mavumbini, uketi pamoja na wakuu. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mungu akuinue ndani ya mwezi wa nane. Mungu akutetee mwezi wa nane. Mungu akuinue mwezi wa nane kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu, pokea uzima, pokea ushindi, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neema yako kubwa na ya ajabu, kwa maana Mungu huwaachi peke yao, unazidi kuwatetea usiku na mchana. Baba, ninawakabidhi mkononi mwako, tunajikabidhi kwako e Bwana. Mungu katubariki, Mungu katupe mwezi wa baraka, Mungu katupe mwezi wa neema, Mungu katupe mwezi wa ushindi. Tuzidi kukuabudu, tuzidi kukutegemea sasa na daima, katika jina la Yesu. Uzipokee kwako mbinguni dhabihu na sadaka za watu wako na kuzibariki e Bwana. Tuone shuhuda, tuone neema, tuone kuongezeka siku zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu akubariki sana kwa kuungana nami katika maombi haya mafupi ya kuombea mwezi wa nane na kuubariki. Endelea kuwa pamoja nasi katika Bewisa TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi nakusihi sana usubscribe, lakini nakusihi sana basi na kila mmoja like hii video ili video hii iendelee kuwafikia watu wengi, lakini pia unaweza ukashare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, magrupu yako ya Telegram, magrupu yako mbalimbali. Endelea kushare hata kwa ndugu na jamaa, maana kushare kwako ni kubarikiwa kwake na wewe pia unabarikiwa. Mungu akutendee mema. Naitwa Benson Mmari. Ikiwa una maombi, maoni na ushauri pamoja na sadaka, unaweza kuwasiliana nami katika namba za simu zoko katika maelezo ya video hii 0768 111 279. Instagram natumia Bewisa. Asante sana na Mungu akubariki sana. Haleluya.